لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من شرها. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ارزقنا كل خير وباعدنا كل شر. تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. Anasema Mwenyezi Mungu aliyetakasika na kutukuka, vinamsabihi Mwenyezi Mungu vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, naye Mwenyezi Mungu ni mshindi aliye hakimu. Ni sura nyingine ambayo tunaianza kwa leo baada ya kuwa jana tumekamilisha Suratul Mumtahina, sura ambayo tumekuwa nao mwaka jana hatukuweza kuimaliza, na biaunillah mwaka huu tukaweza kuikamilisha. Wala tusemi tumefika mwisho wa kuielewa sura Al-Mumtahina, la, ni kwa kadri ya vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotukundulia na alivyotupa nafasi ya kufahamu kutokana na Suratul Mumtahina, kwa kadiri ya uchache wa ufahamu wetu, kile ndicho tulichoweza kukizungumza kwa mwaka jana na mwaka huu nusu ya Ramadhani nzima kuhusu Suratul Mumtahina. Na mwaka huu vile vile nusu yake tunaanza na Suratul Saf. Tutaangalia vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyotujalia kutokana na ufahamu wa sura hii. Ikiwa tumeafikiwa kuimaliza ni neema zake Mwenyezi Mungu, na pia ikiwa hatukuafikiwa kumaliza pia tutasema ni neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi tunaianza sura hii tukufu ambayo inajulikana kwa jina Suratu Saf. Sura hii ni sura ambayo wanavyoni wamesema kuwa ni sura madania, na tunaposema sura kuwa ni madania, kama inavyofahamika katika ilmu usul At-tafsir au ulumul Quran. Ukisema sura madania moja kwa moja inajulikana kuwa ni sura iliyoteremka baada ya hijra. Haya ndiyo maelezo mafupi sana na ya kufahamu sura baina Makia wa Madania. Maanake tukisema Makia zilizoteremka Maka, kuna nyingine zimeteremka nje ya Maka, na tukisema zimeteremka Madina kuna nyingine zimeteremka nje ya Madina. Lakini unaposema tu moja kwa moja hii sura ni Makia, ni sura ya Maka, kumaanisha kuwa imeteremka kabla ya hijra, kisha kazi sawa, imeteremka ndani ya mji wa Maka au kitongoji nje ya Maka, maadamu imeteremka kabla ya hijra inakuwa ni sura Makia. Na unapokusudia kuwa suratul Madania, sura imeteremka baada ya hijra, huwa kwisha kazi, hakuna kutaabika kuwa imeteremka nje ya Madina ama ndani ya Madina. Maana kuna aya zimeteremka na mtume huko nje ya Madina, lakini maadamu zimeteremka baada ya kuhama mtume zinajulikana kuwa hizo sura ni Madania. Sasa hii wanavyoni kwa kauli yao ya wengi wanasema kuwa ni sura Madania. Sura hii kama wanavyoeleza wanavyoni, namna Mwenyezi Mungu usulubu aliotumia wa kuianzia, ameanza ya kwa kusema kuwa vinamsabihi Mwenyezi Mungu kwa lugha au kwa sigha ya mawe, na neno hili limekuja kwa sura nyingi katika kuanza, Mwenyezi Mungu akitumia uslubu tofauti. Ametumia uslubu wa mawe katika sura nyingine, akatumia uslubu wa mudhari katika sura nyingine, akatumia uslubu wa amr. Madhi ni lugha ya kumaanisha kwa kitendo kilichopita au kitendo cha wakati uliopita. Mudhari ni kitendo cha wakati uliopo, na amr ni kitendo cha wakati ujao, japokuwa chenyewe ni cha kuamrisha, kwa sababu unapoamrisha tokeo hutokea baada ya kuamrisha. Kwa hivyo ni kitendo cha wakati ujao. Hii imekuja kwa kitendo cha madhi, sabaha. Katika sura nyingine utakuta Mwenyezi Mungu ameeleza kwa sigha ya mudhari, yusabbihu. Hapa yusabbihu, hapa sabaha lillah, katika sura nyingine yusabbihu lillah. Na ukienda katika sura nyingine utakuta Mwenyezi Mungu amekwenda kwa sigha ya amri, sabbih isma rabbikal a'la, kuonyesha kitendo hiki ni kitendo chenye muhimu na utukufu, kumsabihi Mwenyezi Mungu, na mwenye kusabihiwa ni muhimu zaidi katika maisha ya venye kumsabihi. Ndipo utakuta mahala pengine amesema mwenyewe Mwenyezi Mungu, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna chochote kilichoko katika ulimwengu illa yusabbihu bihamdi, isipokuwa kinamsabihi Mwenyezi Mungu. Walakin, lakini nyinyi la tafqahuna tasbihahu, hamjui namna vinavyomsabihi Mwenyezi Mungu. Tukimsikia mwanadamu anasema subhanallah, tushajua kuwa huyo anamsabihi Mwenyezi Mungu. Lakini tunapomsikia ndege aterema atoa sauti, hatuwezi kufafanua ni kipi anachokifanya. Furahia chakula, acheka, acheza, ama anamsabihi Mwenyezi Mungu. Walakin la tafqahuna tasbihahu. Pengine anaweza kumsikia ndege apiga kelele ukamkura mawe, unifanyia fujo tu wewe, kumbe yamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakin Yafqahuna tasbiha. Au kasikia mbuzi beberu la bebesa hapo, nini fujo tu ile hapo, ondokeni hapa na fujo lenu, kumbe vinamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pengine ukauona mti uenda huku ukienda huku kwa upepo, au pengine mti ule ukavunjika, ukasema upepo mkali, kumbe mti ule kwa hali ya upepo kutambua nguvu za Mwenyezi Mungu ni katika kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukaziona nyasi za lala chini upepo unapovuma, wewe wasema upepo ni mkali tu, ukasahau kusabihiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tujue kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa mno na yuheshimiwa sana. Ikiwa sisi pengine tutakosa kumheshimu Mwenyezi Mungu, ashatwambia wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna chochote isipokuwa kinamsabihi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukidharau wewe, ukiacha wewe, shauri yako, mwenye hasara ni wewe. Hasara yake ni ipi? Chukua maneno ya Mtume utaijua hasara yako. Wewe usiyemsabihi Mwenyezi Mungu utaijua hasara yako. Kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman. Sikiliza ili ujue hasara yako ikiwa wewe humsabihi Mwenyezi Mungu. Vilima viwili hafifu katika ulimi, vizito katika mizani, vapendeza kwa Mwenyezi Mungu. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim. Hasara kwa nani? Nani kati yetu hataki mizani yake iwe nzito? Na inue mkono hivi sasa ili akaone cha mchema kuni kwa Mwenyezi Mungu. Wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiya. Je, wataka katika wale khaffat mawazinu ama wataka thaqulat mawazinu? Bila shaka wataka kuingia katika kundi wa fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya, yule ambaye mizani yake itakuwa mzito atakuwa katika maisha ya walioridhiwa. Yatukue maneno ya Mwenyezi Mungu huku na huku, uyalete kisha uyafikirie, utajua thamani ya haya maneno ya Mwenyezi Mungu na utajua namna ya kuwafanyia kazi maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema radhiyallahu anhu waradhu anhu, ni watu gani? Ni watu gani? Innal ladhina amanu wa amilu salihat lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Nyingine yasema, kwanza turudi katika suratul Bayyina, innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika sharrul bariyya. Innal ladhina amanu wa amilus salihat ulaika hum khairul bariyya jazaohum inda rabbihim jannat tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radiyallahu anhum waradu anhu. Sasa ili waelewe radhi, wamekwenda kuyafanya anayoyataka Mwenyezi Mungu, wamekwenda kumsabihi Mwenyezi Mungu. Fathaqulat mawazinuhum bil khairi, zikawa nzito mizani zao kwa khairi.
Fahum fi ishatin radhiya, wao wakawa katika maisha yaliyoridhiwa. Kwa hivyo neno hili sabbaha lillahi au yusabbihu lillahi au sabbih isma rabbikal a'la ni neno muhimu, linakuelekeza wewe usisahau, usikose kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaposema sabbaha lillahi, bimaana tunazzihu llaha, vinamtakasa Mwenyezi Mungu. Ukisema yusabbihu lillahi, hum yunazzihuna Allaha, wanamtakasa Mwenyezi Mungu. Unaposema sabbih isma rabbikal a'la, nazzih isma rabbikal a'la, litakase jina la Mola wako aliye juu. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, vinamsabihi Mwenyezi Mungu vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Tena wametangulizwa mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu hao hawana tabu, hawana tabu. La yaasuna Allaha ma amarahum, hawamwasi Mwenyezi Mungu kile alichoamrisha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alipowaambia munisabih, wanaendelea kumsabih mundhu an khuliqu, kuanzia walipoumbwa wanaendelea kumsabih. La yafturun, hawachoki wala hawakatizi, wanamsabihi Mwenyezi Mungu kutoka waumbwe. Na ndiyo kesho yaumul qiyama watalitaja hili neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakimtakasa Mwenyezi Mungu, Subhanak, umetakasika. Na waangalie walivyokuwa na heshima na nidhamu kwa Mwenyezi Mungu viumbe hawa. Walipoambiwa hebu elezeni majina haya ya vitu, walisema nini? Qalu subhanak, umetakasika. Angalia wanapomtambua Mwenyezi Mungu, na ndio Mwenyezi Mungu akawatanguliza hapa, umetakasika. La ilma lana, hatuna ujuzi sisi, illa ma allamtana, isipokuwa kwa lile ambalo umetufunza. Sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-aziz al-hakim. Akhraja Ahmad, ametaja Imamu Ahmad katika musnad yake ikitokana na Abdullah bin Salam, kutoka kwa Abdullah bin Salam qala tadhakarna, hakika sisi tulikuwa tunakumbushana tukitaja na huku tukisema, ayyukum ya'ti rasulallah, ni nani miongoni mwenu atamwendea mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zimshukie, fayasaluhu, ili amuulize mtume sallallahu alayhi wasallam, anil a'mali, kuhusu amali, ahab ila Allah, inayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Falam yakum, hakusimama yoyote miongoni mwao. Falam yakum minhum ahadun, hakuna aliyesimama. Walipoulizana na kushauriana, ni nani atakayeinuka hapa kwa haya tulokuwa tukizungumza, ende akamwambie mtume atueleze, au amuulize mtume ni amali gani inayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Wote wakawa wamebakia pale pale, hakuna aliyeinuka. Mtume mwenyewe kama kwamba tayari Mwenyezi Mungu amemfahamisha kwamba mabwana wajadiliana, habari zikamfikia. Fa arsala, mtume akatuma ilaihim. Riwaya nyingine wale wanasimulia hadithi asema fa arsala ilaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akatutumia sisi mjumbe mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie.
Katuma mjumbe, mjumbe yuwaja na habari ya hili ambalo wao wanaulizana. Habari inayokuja inasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini, lima taquluna, kwa nini nyinyi mwasema ma la taf'alun, kwa ambalo hamuyatendi? Mumekaa mwajadiliana, twende tukamuulize mtume ni ipi amali bora zaidi na inayopendeza kwa Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu kateremsha aya awaambia nyinyi, lima taquluna ma la taf'alun. Mazungumzo tunataka tupate amali ambayo ni bora zaidi, mukiletewa muko tayari? Inayopendeza zaidi mukiletewa muko tayari? Hili ndilo swali. Kama wale Banu Israili, idh qalu linabiyin lahum ib'ath lana malikan nuqatilu fi sabilillah, wakati waliposema kuwa kumwambia mtume wao tuletee kiongozi mfalme ili twende tukapigane katika njia za Mwenyezi Mungu. Watu tamani mambo yakija ndiyo haya, akawa hawayawezi. Tufanyeni hivi, tufanyeni hivi. Haya jamani, haya mko tayari, tuanzeni. Hao warudi nyuma kwa visigino vyao, na wako wengi, na kwa zama hizi ndiyo wengi zaidi kuchangia chap chap, watasimama mbele mbele. Haya sasa limesimama ndilo hili, utaona oh, sina time mimi sijui hivi, mambo mazito siku hizi, sijui mambo mazito yatakwisha lini ulimwenguni kuwa mazito? Na Mwenyezi Mungu mwenyewe kashasema laqad khalaqna al-insana fi kabad. Huu ulimwengu vizingiti baada ya kizingiti. Nani aliyemaliza shughuli zote ulimwenguni akabakia raha mustarehe? Ukimaliza hili ushika hili, ukimaliza hili ushika hili, ukimaliza hili ushika hili. Wataka kuoa, ukimaliza kuoa kuna mimba atakalelewa, ukimaliza kulea mimba kuna mtoto atakushughulikiwa, na kila siku hayaishi. Kwa hivyo ukisema kuwa mambo mazito siwezi kufanya hili, hapana. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah, ukiazimia tawakkal kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hawa walikwambia mtume wao tuletee kiongozi ambaye twaweza kusimama pamoja na yeye tupigane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Qal hal asaitum, hamutakuja asi lakini nyinyi jamani. Kiambiwa haya sasa vita ni pale, twendeni, kila mmoja abebe panga lake, au kiwa kila mmoja abebe fimbo yake, au pengine mzigo mpale, twende tukatukue, kila mmoja akabebe atukue kapu lake. Mara atakwambia mimi nakohoa siku hizi siwezi beba. Angalia swali laja hapa, hal asaitum, hamutakuja asi nyinyi? In kutiba alaykumul qital alla tuqatilu, mukishafaradhiwa vita mukakosa kupigana. Qalu, wakasema iweje sisi tusikose tuache kupigana? Wama lana alla nuqatila fi sabilillah waqad ukhrijna min diyarina wa abnaina, vipi tusipigane? Wako watu wa hamasa wanakutia vipi tusipigane sisi? Waqad ukhrijna min diyarina, tumetolewa majumbani mwetu na watoto wetu. Mwenyezi Mungu asema nini? Falamma kutiba alaihimul qital, ilipoambiwa haya sasa vita tayari, tawallau, walitoa mgongo.
Walitoa mgongo, wakawa hawawezi wao kupigana, hawawezi wao kukabili. Sasa tusiwe sampulio, ndiyo hapa aya inakuja. Nyinyi munaotaka kuja kumuuliza Mwenyezi Mungu amali anayoipenda zaidi, kwa nini mwayasema ambayo nyinyi hamuyatendi? Ina maana mwayauliza yatakuja, mkiauliza yatakuja, na tutaona katika hadithi. Kwa hivyo lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mwasema msiyoyatenda? Hadha istifham, wanasema wanavyoni, hii ni istifham, njia ya kutaka maelezo, njia ya kuuliza. Litaqri' watawbih, ni njia ya kuuliza na kumtahayarisha mtu ambaye mwenyewe amezua jambo latakikana jambo fulani lifanye, yeye mwenyewe anasema tufanyeni hivi. Sasa unaletewa uulizaji ya kuwa he bwana, wewe hutakwenda kinyume, hutolikataa hili jambo. Lima taquluna ma la tafalun, ni kama kwamba yuwazomwa sasa. Mwenyezi Mungu awazoma watu ambao wajidai kwamba wataka kufanya kheri, kumbe sio, na kuwatahayarisha. Ala wajhi al-inkar, kwa njia ya Mwenyezi Mungu kulikataa hilo na kulikanusha kwa wao. Ay lima taquluna min alkhairi la ma tafalunahu, kwa nini mwasema katika khairi ambayo nyinyi hamui kuwa ni wenye kuifanya. Wa Ibn Abbas, imekuja kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala, amesema qala nasun, walisema watu, au kana nasun, walikuwa watu, minal mu'minina, miongoni mwa waumini, kabla an tufradha aljihadu, kabla ya kufaradhiwa jihadi, yaquluna, walikuwa wakisema, wadidna, twatamani sisi, lau anna Allaha, lau angekuwa Mwenyezi Mungu, akhbarana bi ahabbi imanin billah, atatueleza sisi kile ambacho ndicho kinapendeza katika imani yake kumwamini yeye Mwenyezi Mungu. La shakka fihi, imani ambayo ndani yake haipatikani shaka. Wa jihadi, na jihadi ahli la asema min al-amali, kutokana na amali ambayo inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fana'mala bihi, tukaifanya. Fa akhbara Allahu nabiyahu, Mwenyezi Mungu akamueleza mtume wake. Ndio pale tukasema kuwa walikuwa wanazungumza wakasema wapeleke mtu, lakini hakuna aliyeinuka kwenda, mtume akawapelekea mjumbe. Kwa hivyo ina maana wao wazungumza na Mwenyezi Mungu kamletea mtume habari ya yanayozungumzwa. Akamweleza mtume wake bi anna ahabba al-a'mali, ya kwamba amali ipendezao zaidi al-imanu billahi, ni kumwamini Mungu kwanza. Hiyo ndiyo imani na ndiyo amali inayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. La shakka fihi, ambayo haina shaka ndani yake. Imani isiyokuwa na shaka ndani yake. Hii moja kwa moja tunaweza kusema ni ikhlas. Mtu mwenye nini? Ikhlas. Na ikhlasi ni kitu hakionekani.
Ni wewe na Mola wako, ni moyo wako vile ulivyo unavyomtakasia Mwenyezi Mungu, ndipo panapohakikishika ikhlas, la shaka fi. Pili, wa jihad, ni jihad fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ahli maasiya, kupigana na watu wenye maasia, yani walioiasi imani. Alladhina khalafu imana, Mwenyezi Mungu amwelezea Mtume kuwa hao ambao wafaa upigane nao jihadi ni wale ambao wameikhalifu imani, walam yafirru au walam yuqirru bihi, walam yaqirru bihi, wala hawakuikiri hiyo imani, hawakuikubali. Falamma nazala aljihadu, ilipoteremka aya ya kuzungumzia jihad, kariha dhalika, walilichukia hilo, unasum minal mu'minin, watu katika waumini. Ona, mumezungumza wenyewe na Mtume alipoulizwa akiambiwa ayul a'mal afdal, qal al-imanu billah, ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Na kumwamini Mwenyezi Mungu umwamini vile inavyotakikana, kuwa yeye ni Khaliq, yeye ni Razik, huwa al-Mu'ti, huwa al-Hayy al-Qayyum. Umwamini kwa majina yake na sifa zake, umwamini kuwa yeye ni Qadir, umwamini kuwa yeye ni Mun'im, umwamini kuwa yeye ni Rahman, uamini kuwa yeye ni Rahim, uamini kuwa yeye ni Muntaqim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umwamini kwa sifa zake na majina yake. Isitoshe hali kama hii Mtume akasema al-imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu, kisha akaulizwa thumma ay, kisha nini? Mtume akajibu aljihadu fi sabilillah, kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sasa ndiyo hapa wanaviona wanatuambia ya kuwa alipoambiwa wajamaa walipoambiwa maneno haya wakawa wameanza kuchukia. Jihadi si mchezo. Nenda upate ama upatwe, nenda ujeruhi ama ujeruhiwe, nenda ushike mateka ama ushikwe mateka, nenda uue ama uuawe. Hiyo ndiyo jihadi. Jihadi si mchezo. Ndipo hapa sasa Mwenyezi Mungu anasema kutiba alaykumul qitalu, mumefaradhiwa nyinyi kupigana jihadi, wa huwa kurhun lakum, nayo jihadi inatukiza kwenu nyinyi, inatukiza kwenu nyinyi jihadi, kwa sababu hakuna atakaye kujeruhiwa wala hakuna atakaye kuuawa wala hakuna atakaye kuyakosa mali yake. Na hivi ni vitu ambavyo mtu huchukia kuvikosa. Kukosa uhai huchukia, kukosa kiungo huchukia, kuyakosa mali huchukia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema wazi, wa huwa kurhun lakum, nayo inachukiza kwenu nyinyi. Wa asa an takrahu shay'an, na huenda mukachukia kitu, wa huwa khairun lakum, nacho kikawa ni bora kwenu nyinyi. Wa asa, na huenda an tuhibbu shay'an, mukakipenda kitu, wa huwa sharrun lakum, nayo ni shari kwenu nyinyi. Lakini waangalie hawa walozipata zama hizo akiwa mtume mwenyewe yupo. Uyaangalie maneno yao. Na jihadi ilipokuja ilikuja kama kichuja. Kuchuja ni kina nani wenye imani ya kisawasawa na ni kina nani wale ambao wajifanya tu, ndio wale waliosema kwamba twataka kujua ni kipi akipendacho Mungu zaidi. Ndipo utakuta maneno walioyasema matukufu hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno matukufu sana. Mfano wa maneno ya Khalid bin al-Walid, si hapa wameambiwa huwa kurhun lakum, lakini mwangalie Khalid bin al-Walid alifika mahali ameingia upande wa Shamu huku, akapeleka barua yake ya kuonyesha kwamba hawa katika jihadi waume wala sio wenye imani hefu hefu. Kasema nini? Aslim taslim, silimu, ampelekea kiongozi, jisalimishe utasalimika. Awidfa'il jizya, au toa kodi, uwe chini ya ulinzi wa Uislamu, uwe chini ya himaya ya Uislamu. Wa illa, la si hivyo kufanya hayo mawili, fa inni, hakika mimi, kajituka, nimekuijia wewe, biqaumin, na watu, yuhibbuna almauta, wanaopenda kufa, kama tuhibbuna alhayata, kama nyinyi mnavyopenda kuishi. Kwa hivyo inakuwa kurhun lakum idha kanat alhayatu ahabbu ilayka, ikiwa kuishi kwako waona ni bora zaidi tu uendelee kuishi, uendelee kuishi tu. Lakini walioyaelewa ndio hawa wanayoyatoa maneno haya kuwa tumekujia na watu ambao wanapenda kufa kama nyinyi mnavyopenda kuishi. Kwa hivyo isiwe kwamba ni wenye kusema yale ambayo hatuyatendi. Qala, asema dhakara dhalika kariha dhalika unasun, wakalichukia hilo watu, minal mu'minina, katika waumini, washaqqa alaihim, na ikawa ni tabu. Walipatikana wanafiki ambao walisingizia mambo chungu nzima ya kuwafanya wao ati hawakuweza kwenda vitani, wakataja sababu tele, wakamjia Mtume. Mtume akakubali udhuru wao, kwa sababu Mtume hajui ghaib mpaka Mungu alipomueleza kuwa hawa waliokuja kwako wakitoa udhuru ni warongo, wanasema inna buyutana aura wa ma hiya biaura, wamekwambia nyumba zetu ni tupu, hazina msimamizi, wala si tupu, vyakula viko, lakini hao waoga. Wa huwa kurhu lakum. Na wakapatikana katika waumini wa kisawasawa, lakini wakati ya ajiz, kati ya watu 70 wakapatikana wanafiki 70, kisha kukapatikana watu watatu wenye imani ya kisawasawa ambao na wao hawakwenda katika jihad. Lakini kwa kuwa imani ipo katika nyoyo, wakakaa wakafikiria, iweje sisi twende tukamwambie mtume urongo? Tumwambie sijui mimi nilikuwa naharisha, oh, sijui mimi nilikuwa na tumbo, sijui mimi kichwa kilikuwa hivi, sijui mimi nyumba yangu ilikuwa haina msimamizi. Wakakaa wakafikiria, wakaona hatuwezi kumwambia mtume urongo. Wakaenda wakamwambia mtume, sisi hatukuja tu, silaha zilikuwako na nyumba zilikuwa sawa sawa na ilikuwa tumeweka kila kitu, Lakini kashikwa na ajizi tu, mimi sikutoka kuja katika jihadi. Kwa hivyo hawa wamekuja open kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpa uwazi, akaona afadhali nifahamike sikwenda, lakini sikwenda kumwambia urongo, nimwambie sina sababu Mtume, sikwenda tu. Mtume akamwadhibu, na adhabu aliyopewa ni ile kuzuiwa masahaba kuzungumza na wao. Watu watatu Qur'ani imetaja, wa ala thalathati alladhina khulifu, na wale watatu ambao walikaa nyuma hawakwenda vitani, wakapewa adhabu, watu wakawa hawazungumzi nao katika masahaba. Mpaka mmoja asema, nikawa namwendea Mtume asubuhi kila siku alfajiri kumsalimia salamu alaikum, kisha nikimtazama midomo, pengine amenijibu ama hakunijibu, kutamani tu naye apate mwenye kusema naye. Adhabu ikawa ngumu hii, ikawa ngumu kabisa, mpaka kukapita muda wa siku 40. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamweleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wale 70 walikuwa ni warongo, udhuru wao wa urongo, hawa watatu haya waliokuambia ni ya kweli, kwamba wao hawakuja tu, Mwenyezi Mungu akawasamehe. Wakiingia msikitini alfajiri wapewa bishara, na masahaba wanazungumza nao tayari, kuonyesha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasamehe na ameridhika na wao. Lima taquluna ma la taf'alun. Hii aya kuna na aya wenzake ngapi? Mbili zimezuia mwanachuoni mmoja kukataa ukadhi. Sione leo watu wanakimbilia kadhi, jaji, nani? Si mchezo. Mwenye kupokea kazi hii lazima amche Mungu sana. Wewe kuwa kadhi, mche Mungu sana. Wewe kuwa jaji, mche Mungu sana, kwa sababu uko mahali ambapo ni pahatari sana. Asema An-Nakhai, thalathu ayat, aya tatu, fi kitabillah, zilizomo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, manaatni, zimenizuia mimi, an aqdhi ala nnas, kuwahukumu watu. Aya tatu zimenikataza mimi kuwa kadhi. Ndio hata nani Abu Hanifa alipokuwa ameambiwa awe kadhi alikataa, akasema mimi siwezi kuwa kadhi. Yule kiongozi aliyowekwa wakati ule akamwambia, kadhabta, umesema urongo. Akamwambia, sasa ndiyo imepatikana uhakika kuwa mimi siwezi kuwa kadhi. Yeye amemwomba awe kadhi, yeye akasema mimi siwezi kuwa kadhi, siwezi hii kazi. Yule kiongozi akamwambia nini? Kadhabta, umesema urongo wewe. Utasemaje wewe mwanachuoni mzima huwezi kuwa kadhi? Abu Hanifa akamwambia, sasa ndiyo imehakikishika kuwa siuwezi ukadhi. Ikiwa wewe mwenyewe umesadikisha kuwa mimi mmesema urongo, mimi ni mrongo, mrongo aweza kuwa kadhi? Siwezi kuwa kadhi. Leo wangapi wanaoingia katika vyeo kama hivi vikawa ni mitihani kwao wao, ikawa ni mateso kwa wao, ikawa ni machozi kwa wanaohukumiwa, ikawa ni lawama kwa wanaohukumiwa, saa zote wanaonyoshea vidole.
Wewe fikiria, ikiwa wanaokunyoshea vidole na wanaolia ni kweli wamedhulumiwa, wewe utakuwa na kisimamo aina gani mbele ya Mwenyezi Mungu kesho mkiyama? Acha pengine aje mtu aliye ni mrongo, aweza kuja kuwa ni machozi ya urongo, chembele chenye kusema machozi ya mamba. Lakini hebu tuseme aliyekuja kulia na anayekunyoshea kidole cha lawama ni kweli amedhulumiwa, na wewe ndiye uliyemdhulumu kama kadhi. Wafikiria watu wakisimamisha katika kantara pale kuangaliwa madhlama, wewe utasimamishwa na wangapi? Utasimamishwa na wangapi? Sasa asema Nakhai ya kuwa aya tatu zilinizuia mimi nisiwe kadhi kuhukumu. Hakuzuiwa na mtu, alipozifahamu akaogopa asije akawa yeye ndiye zinayemuelekea hizi aya. Asema aya ya kwanza, atamuruna nnasa bilbirri wa tansawna anfusakum, waamrisha watu kufanya wema, nyinyi mwaamrisha watu kufanya wema na munasahau nafsi zenu. Pengine ikiwa katika mahakama kumeandikwa haki kwa wote, kisha wewe mwenye kuhukumu usifanye haki. Atamuruna nnasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba, waambiwa Banu Israili, na nyinyi munakisoma kitabu, afala taqilun, hamutii akilini. Lazima tuwe makini tunapoamrisha mema na tunapokataza ubaya, lazima tuanze na nafsi zetu kwanza. Tunapohukumu, tunataka kuhukumu kwa haki, tujue kwamba hili analotolea hukumu ni la haki. Je, huyo aliyekuja leta mashtaka ana haki ya kushtaki? Ni chake alichoshtaki? Je, huyu hii haki nilotukua nikampa yeye, nimehakikisha kwamba ni yake? Ama kwa kuwa ni rafiki yangu tu, ama kwa kuwa ni kabila langu, ama kwa kuwa tumetoka mji mmoja, ama kwa kuwa tumesoma pamoja, ama kwa kuwa ni rafiki tu, au ni nchi moja. Jielewe unapohukumu, wahukumu kwa kuwa ni urafiki au wahukumu kwa kuwa ni haki. Asema hii ni aya ya kwanza iliyonizuia mimi nisiwe kadhi. Taamuruna nnasa bilbirri wa tansawna anfusakum, na kuamrisha mema usisahau nafsi yako, ikanye nafsi yako, uingie katika laini ya sawa. Kule kuikanya nafsi yako ndiko kutaka kukusaidia wewe kuwaongoza wengine na kuwakanya wengine. Na wallahi, saa yoyote kila mwenye kukataza ubaya anapoikataza nafsi yake kwanza, basi hupata usahali sana wa kuwakataza wengine na akapata usahali wa kusikilizwa na wale wengine, kwa sababu wale anaowakataza pamoja na yote huwa wanamwangalia yeye mienendo yake na miondoko yake. Ikiwa ni mtu wa sawa, hupata kuwedhika haraka wale watu, lakini ikiwa ni mtu wa kawaida, asema lakini hatendi. Ukimaliza kusema jamaa, hujatoka msikitini wa tayari, maneno mazuri tu, lakini matendo yake hayana maana hata kidogo. Akataza wizi, yeye ndiye mwizi mkubwa yule. Akataza kusengenya, yeye ndiye msengenyaji mkubwa. Akaamrisha uadilifu, Yeye ndiye mnyang'anyi mkubwa. Je, wale uliowaambia yale maneno wameyachukuliaje? Wamechukulia kwamba ni maneno yamesemwa, ni wakati ule umepita, shapita nayo. Aya ya kwanza. Aya ya pili asema iliyonikataza, wama uridu an ukhalifakum ila an ma anhaakum. Mtume wa Mwenyezi Mungu asema sitaki kwenda kinyume na nyinyi kwa lile ambalo ninawakataza nyinyi, niwe ninawakataza jambo kisha nyinyi munione mimi nalitenda. Usiwe mtu wa sampuli hiyo. Kataza uwache wewe lile unalokataza, amrisha utende lile ambalo unaloamrisha. Linakuwa zuri zaidi katika picha za wale waliokatazwa na wewe, na wale wenye kukuangalia, na wale wenye kukusikia. Waamrisha watu kuswali, wewe mwenyewe huswali. Waamrisha watu salatul jamaa, wewe za kupita zote. Salatul jamaa jamaa, wewe saa zote watu wakishatoa salamu wakuona wewe ndio waingia msikitini. Haileti athari. Angalau potea siku moja mbili, itokee sababu umechelewa, lakini ni kazi yako. Kisha uje usimame mbele ya watu, jamani, salatul jamaa, salatul jamaa, salatul jamaa, jamaa kwa kuangalia tu, wewe mwenyewe wakosa jamaa kila siku. Aya ya tatu ili tumalizie, asema aya ya tatu ni hii, wa hadhihi alaya, na aya hii, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun, enyi mulioamini, kwa nini mukawa munasema musiyoyatenda? Kwa nini iwe hiyo? Kwa nini ujiite muumini kisha ukawa wewe una unafiki? Kwa nini ulilie uadilifu kisha unyang'anye, ufanye maonevu, ufanye khiana? Haingii akilini, haingii kabisa. Ndiyo hata ule mshairi akawa asema katika mashairi yake kuhusu kisa cha Tausi, asema mashat tausu bikhtiyali, alitembea Tausi kwa maringo, faqallada shikla mishyatahu banuhu, wakaiga wakafuata mwendo wake watoto wake, vile alivyotembea kwa maringo na wao watoto wakaanza kutembea na maringo. Faqala, akasema Tausi, lima takhtaluna, kwa nini mwajiringa wanangu nyinyi? Wakajibu watoto, badata bihi, wewe ndio ulioanza, wewe ndio ulioanza na sisi tukafuata. Fakhalif sairaka, badilisha mwendo wako. In adalta, ukifanya uadilifu kutembea sawa, fanahnu muaddiluhu, na sisi tutatembea sawa. Kwa hivyo ndio haya niliyotangulia kuambia, ikiwa mtu atakuwa ni mwenye kuamrisha mema kisha yeye akawa hafanyi, akataza mabaya kisha yeye akawa ndiye anayeyafanya, basi atawaona wale anaowakataza hata hawajali katika lile. Ikiwa hii hikaya ya Tausi ndiyo haya, ndiyo maneno haya, badilisha mwendo wako na sisi tutakufuata. In adalta fanahnu muaddilu, ukibadilika na sisi tutabadilika, tutembee sawa. Tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie tusiwe miongoni mwa wale wanaosema wasioyatenda, na atupe hali na imani ya kusema ambayo tutayatenda, na atujalie tunamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati wa pumzi zetu mpaka tuiondoke hii dunia biaunillahi Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kuna swali natoa nafasi.